Yammy ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anayechipukia na anatajwa kufanya vizuri sana kwa sasa. Yammy amezua gumzo baada ya kupakia video kadhaa katika mitandao yake ya kijamii. Msanii huyo mapema mwaka huu alisainiwa chini ya records label mpya ya Nandy, The African Princess. Yammy ni msanii wa kwanza kusainiwa katika records label hiyo ya muziki. Lebo hiyo inajihusisha na shughuli za kuwasimamia wasanii wa kike na kuwasaidia kukuza vipaji vyao na muziki wao. Yammy amekwisha kuachia nusu album, yani extended play, toka atambulishwa na lebo hiyo, na kwa sasa ngoma zake ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri pia zaidi sokoni. Uzinduzi huo ulifuatiwa na kuachiwa kwa nyimbo tatu za mwimbaji huyo akiwa na nyimbo kama Namchukia, Tunapendezana na Hanipendi. Alieleza kuwa ningebaki kuwa kama jiwe, yani kama Nandy asingeniona. Leo mimi ni msanii wa kwanza kusainiwa na lebo ya African Princess, ameandika kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram Yammy. Katika maisha ya kawaida, mrembo huyo ni mwanamke wa kawaida ambaye anapenda kuishi kwa kujifurahisha. Mara kadhaa amekuwa akipakia video zake akiwa anacheza muziki na kukata kiuno mithili ya feni mbovu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa ujumla, Mungu kampendelea kwani amejaliwa uzuri wa sura, mvuto, shepu na hata kipaji cha kuimba na kucheza pia. Vyote hivi Mwenyezi Mungu amembariki. Yeah. Kwa sasa Yammy ni kama sumaku ama sukari, kwani hana yani mpenzi wala hajawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume yeyote kwa mujibu wa maelezo yake yeye. Sasa hii ni hatari sana kwa ndoa ya Billnass pamoja na Nandy, kwani mitego ya Yammy ya kukata mauno na ukaribu wake na Billnass unaweza kuzua balaa zito, pengine na kuja kumwachia Nandy majonzi makubwa zaidi, kwa sababu wanaume wameumbwa kutamani zaidi, yani katika maisha ya kawaida. Na katika kutamani huko kuna wafanya pia baadhi yao kujikuta kufanya mambo mengine ambayo yalikuwa hayatabiriwi, lakini yanakuta yamefanyika tu kwa sababu ya mazingira. Iwapo Nandy hatakuwa makini na kumwekea mipaka mumewe na msanii wake mpya, basi huenda ikawa ni vigumu zaidi kwa Billnass kuvikwepa vishawishi vya kigori huyu toto fulani vimbichi mbichi ambaye anaonekana kuweza kuingia kwenye headlines kibao. Katika mahojiano na kituo cha television cha Wasafi TV, Yammy aliwahi kusema, sijawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yeyote, bado mimi ni kigori, yani akiwa anamaanisha bado yeye ni bikra, alisema Yammy katika mahojiano hayo. Aliongea kwamba nimelelewa kwenye familia yenye maadili ya kidini, alafu bado mimi ni mdogo katika kile ambacho aliwahi kukizungumza. So kikawaida wanaume wengi huwa wanakuwa na matamanio zaidi. So haya maneno ambayo yanazungumzwa yanawezekana akawa yanamvutia pia na yanakwenda kumhamasisha Bill Nenga ili aweze kwenda kuona huo kigori wa Yammy ni upi, na kama ni such bikra nini ni ipi, na kwa namna gani jamaa anawezekana akafaidi pia mazingira ya kuweza kuenjoy na yeye. So Billnass haitokuja kushangazwa kama ikitokea amechepuka na Yammy asije akalaumiwa kwa mitego hii. Mwanaume rijali hawezi kuvumilia. Ukitizama some videos na ukaribu ambao umekuwepo kati ya Yammy, Nandy pamoja na Billnass, naona kama kuna kitu kikubwa ambacho inawezekana kikaja kikatokea hivi na pengine kikaja kikahatarisha mahusiano ya ndoa ya wawili hawa. Maana Yammy amekuwa moto sana yani, viuno fulani kama feni yani. Kwa miuno hii Billnass anavumilia mengi sana, akichepuka asije akalaumiwa kutokana tuna namna ambavyo Yammy anaonekana kuweza kuzungusha kiuno chake katika mazingira ya wazi kama ambavyo umetizama pia kupitia kwenye YouTube channel. Ebane, unadhani kwa miuno hii hata kama wewe ndo mwanaume mwenye ndoa yako, unaiona nafasi ya kuchomoka kweli na kuliacha jambo hili lipite kama ambavyo Billnass huu ugumu anaonekana kwenda kukutana nao? Hebu share na mimi kwenye comment hapo, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.